Watu wangu, mi nilikuwa like na feel God calls our life, cause msee kama Vindee ukiza cheki, huu ni msee mwenye tukimngoja in the next one year atakuwa msee mmoja mbigi sana.
We are lagging a bit, but I know it will be okay. Your chat, how much is 278,000 euros in Kenyan shillings? How much is 278,000 in Kenyan shillings, chat?
Wacha wasee bado wanaendelea tu kuona ni kama msee hawakufiti, but to me, trust me, he gonna be someone very great, someone very great.
No! 278,000 in Kenya shillings. Let me search here.
That's the breaking news that I have. But tunafaa tumsupport huyu jamaa, he's big enough.
Let's go. All right. Yeah, I'm ready, bro. I'm always ready.
Unajua becoming a streamer si kitu rahisi.
It can buy, oi! Yo! Da bigger! Da bigger! Da bigger!
It's crazy.
It's crazy.
The cars.
But you see, if you have this one in Kenya, you'll go for long because they don't follow a lot of traffic rules. So you can just go.
Ah, okay. Okay.
Yeah.
In Germany, we need to follow the traffic rules, so
Yeah, I've seen and I've liked it. How the rules are being followed here.
Yeah.
It's perfect. So you know this one can buy 41 cars in Kenya.
Number 2, let's go to Obinna Studios. So mi unaona since Mtumishi akam kwa hiyo show ya Obinna, mi nilikuwa na feeling by the Mtumishi ata replace Dappa. Na nilikuwa naonanga by the pia Dappa alikuwa shy feel juu alikuwanga time yenye Mtumishi anaongea, hata ungeona moods zake zikuwa venye at first alikuwa msee mwenye anaona huyu msee atamreplace. But I thank God huyu msee amekuwa msharp na akalivive. So ukicheki kitu tena mzuri ni Obinna amekama akasema hawa si akawafuta, man usifute hawa si. Hawa si wanakuanga tu fun, we love them. Wacha wabaki tu kwa show.
Ama you're too stressed. Hizo two moments zinapataka msee mpaka uko zile za I think a Nigerian movie.
Sasa mostly Monday unaona Sunday.
Shu anaenda kwingine.
Sunday.
Kale ka cloud kana form mingi.
Sunday ukiniambia sasa nipumzike. Ai, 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 sasa ndio nikawaza vizuri. Sasa Hapana.
Nataka kunifuta kazi.
Nikafikiria nikasema, nikakaa kwa hiyo kona ya kitanda. Mguu mmoja iko chini, alafu ingine kwa kitanda kwa pillow. Ano, ndosi avoreta cha homere.
Sasa mdosi amesema nisiende kwa kazi. Ni nini ananiwaza?
No, so, ndo true story. Sasa nisipoenda alafu sasa mtumishi. Niliwaza sana.
Unakumbuka ulisema hiyo kitu?
I said it.
Niliwaza sana.
And I've also said it today.
Yes, hapa.
No, wacha hata hapa. Nimeongea na production manager. Si mimi nikakaa pale nje. Nikapata mapilo hapo chini, nikamuuliza what's happening here? Ati Oda hapa alikuwa amelala hapo. Unaona ametoa viatu nini? Nikamwambia he's feeling really bad, ati hey, he's not okay nini. Nikamwambia siende home relax. Akasema so production manager akaniambia Dappa ameniogopa. Nikasema ameniogopa aje? Mimi mwenyewe ndo nimemwallow, nimemwambia enda urecover urudi.
Ni mbaya.
Nikamwambia production manager ameogopa mtumishi. Atachukua kazi yake.
Unajua, wacha tu ni unajua hiyo
Because so nikaendelea hivi, nikasema because Dappa mwenyewe alireplace mtu, mtumishi pia amereplace mtu, na kuna mtu atareplace Caleb. Nikasema, wameona.
Hata mimi niliona ameingia hiyo we Monday. Bro, haukai fit. Si ungetulia.
When the threat? Why are you talking to him and you are the threat?
Ah, brother.
At the problem, trying to be the solution.
Brothers, hakuwahi kuja kuniona brothers. Haya, hapana, hakuna.
Oh, ni mimi na insist.
Ati usikuje au. Ai, ai, ai.
So, you are the wrongest person to try to tell him not to come to work because you are the problem.
Mtumishi,
And out of
Hakuna out of.
Nilifikiria sana.
Dapo.
Nilifikiria sana. Na unajua Waluya
Wacha nikufie tu kwa kazi.
Mluya akikaa mahali ni hivyo. Ni hivyo. Hakuna. Mluya anaweza kwa outsound mbaya. Anapiga point point point.
Of a sudden mtumishi anaanza kusema, anaanza kutoa misamiati kwa show.
Anaanza kupatiana orodha.
Aje yenye aongeangi hapana. Acha tu nijikasie hapo. Buhaira sao yao.
We.
Mtanitoa tu kwa hii kipindi, niko kwa machela tu watu kama. Hakuna. Ah.
And you know what he's saying ndio ilikuwa kwa akili yake.
Si ni ukweli. Alifikiria hivi. Sema,
Unajua
Haiwezi Bosi nipeleke tu hosi tukiwa kwa kipindi.
Mni connect tu basi kwa kamera ingine ikuwe hospitali, niopee wageni orodha. Ati mtumishi ati ako hapo eti aniambie eti hata hiyo siku ukisema eti niende nyumbani kamsalimia.
Hiyo jioni.
Ngori singeenda.
Hiyo jioni ulimwambia sasa enda home.
Ngori
Akaamka na anazunguka, nikasema wewe kuja basi upatiane.
Amezunguka.
siwezi. Siwezi.
Nikamkuta chini nikamwambia, bro umeambiwa uende home.
Aje.
Mtumishi one time.
Unajua niliwaza sana. Nikawaza kwa Kisungu haikuwazi.
Haikuji.
Kwanza nikasikiliza tena voice note mara ya pili. Mdosi kweli?
Uko chuo umeniambia niende. Barua itanifuata.
So nikaambia Skola, mdosi aliniambia nisiende kazini. Sasa ai Skola you are ni supportive girlfriend. Aliniambia, just go.
Enda ukufie huko.
Akaniambia sasa mtumishi atatoa misamiati za huku haitarajia. Na akaniambia in fact rauka.
Mapema ndo best.
We toka toka toka.
Nikaambia unajua by the way mtumishi anaraukanga.
Hata hii leo atakesha.
Mtumishi anaraukanga na kinywa.
Kinyozi ingia atakesha.
Skola akaniambia
Sasa hivi ndo nasikia hizo hot flashes.
Kazi ni mingi, hodi na kifungu za.
Mluya akishika mita ni hivyo.
No, mimi bosi ungeniambia kaa home ningekaa. Nipo
Wewe mwenye amejiandika kazi.
No.
Huyu mtu alijiandika kazi.
Nikigonjeka.
Ai, huyu.
If I'm sick, na wewe ndio umeniambia kaa home.
Unajua nilijishuku vizuri sana.
It has come from you. Nitakaa.
Aje tu mtumishi ati enda tu nyumbani upumzike. Ati ina sunge jikaza tu.
Ati zipi anasema pia alikwambia usikose.
Hiyo mali. Siku pia akaniambia usikose.
Usijaribu.
Because sasa ati enda tu kazini hiyo siku bwana utakumiza. Sasa mimi naingia hapa kwa ati bro unagonjeka na unajikaza. Aje.
Me, I didn't understand. I'm like, Dappa man is sick. I'm like, yo, I know your situation. I've had people in my family who have gone through the same situation, and it was bad. That operation had to be done.
What?
And I'm like, Dappa, rest. Nakuja. Production manager anambia Dappa amekuja. I'm like, eh?
Acha.
Dappa, eh? Dappa, nikasema huyu.
Ni ukweli.
Ameuliona.
Ni ukweli. Unajua kwa zile mbio za wana mbembwe zile za kijiti.
Sawa, now let me assure you. There's no single day I'm going to fire you or you unless ukojole kazi.
Thank you. Asante.
Lakini mimi tu kusema tu ati you Dappa nini, If you're just incompetent, then you have to go. But ati from nowhere, ati because someone is sick, sijui what, hapo naye hapana.
Lakini unajua pia ni vizuri.
Ni boy child fighter so
Pia ni vizuri tukipimana race. Hii race. Zile mbio za mbembweo tulikuwa tuna mtu mwenye akikusimamisha ndio unasema
At least.
hapa sasa it's either life and death.
Do or die.
Do or die. But mtumishi simwamini kwa kazi.
Niliona hiyo.
Ni mbaya sana.
Hiyo.
Huyu alafu najua amekuwa kwa industry.